Mimi nataka kuongelea maneno ya Sifuna. Kuambia Ruto ajipange. Juu Raila hayuko. Na nimeona naye Ruto ametuma Cherargei na Alai waende wavuruge Sifuna kutoka kwa chama. Juzi tukiwa huko kwa matanga ya mzee, Sifuna aliongea na akasema mwenye ataharibu chama atatoka. So watu wa chama ya ODM, sijui ni chairman, sijui akina nani, wakaanza kuongea, wakaongea zao wakamaliza. Mimi nataka kuambia hivi William Samoei Ruto, chama si yako. Chama ni ya mkumbuke, chama ni ya Raila Amolo Odinga. Chama si yako. We chama yako ni UDA. Unataka kufanya, wewe ndio unataka kuharibu chama ya ODM. Na mimi nilisema baba vile amekufa, amekufa na chama. Sasa hata mkivuruga Sifuna, mkisema Sifuna atoke kwa chama ya ODM, muende mpeleke watu huko wakina Cherargei, wakina Alai, hakuna kitu yenye watafanya Sifuna. Na sisi tunataka kuambia Sifuna hivi. Ukumbuke tulikuwa na NARC, tulikuwa na KANU. KANU ilikuwa ya Moi. Moi alipoondokea chama ili haiko. Kuja uangalie NARC, Kibaki akiwa vile alienda chama haiko. Uangalie Jubilee, Moi vile Uhuru vile aliondokea, aliondoka huko akaacha wengine huko, chama sasa haiko strong. Mwenye chama mwenyewe ni Raila, alikuwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga vile aliondokea, ameondoka akienda, hiyo chama inaenda. Na sasa tunataka kuambia hivi watu wa ODM, mkiwa mmeungana na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto alisema juzi baba amemwachia chama. Na yeye kama anataka kuvunja UDA achukue chama ya ODM. Sifuna, tuko na DAP kule Western. Hiyo ni chama unaweza ingia na hiyo ni chama inaweza kusaidia. Juu saa hii mtu mwenye alikuwa ako strong na chama yake ndio mwenye tulikuwa tunaangalia, tukiangalia hivi tunaona chama iko strong, ni Raila Amolo Odinga. Lakini sasa hivi aliondoka, na si kupenda kwake, ni kupenda kwa watu. Sasa ndio wameanza kupiga vifua wakisema ati nani Sifuna aondolewe chama ya ODM. Kuna wengi wameanza kuongea. Kuna mwingine ametoka hapa anajiita engineer, ameongea amesema Sifuna atoke kwa chama ya ODM kama hataki kuelewana na William Samoei Ruto, atoke kwa chama ya ODM. Na mkumbuka hapo Raila aliongea vizuri akasema chenye Sifuna ameosema ndio final. Sasa kumaanisha msichukulie advantage juu mmeona baba yuko ama mzee yuko, sasa mwanze kutishia Sifuna mkimwambia atoke kwa chama ya ODM. Chama ya ODM ni chama kubwa, lakini kama mnataka kuharibu chama ya ODM ati mfukuze jamii zingine mbaki na chama hiyo, mmeharibu. Ruto ni mtu anaharibu vyama za watu akitoka. Asione akiwa mwanzilishi wa chama afikirie sasa yeye anataka kupeleka huko mikora zingine, mikora mbili hizi zinaitwa Cherargei na mwingine anaitwa Alai, ati kwenda kuvuruga Sifuna huko juu ya chama. Baba ndiye alishika Sifuna mkono, si William Samoei Ruto. Yeye alikuwa kwa chama ya ODM, akatoka akakuja akaungana na Jubilee, akatoka Jubilee akakuja akaunda chama yake ya nini UDA. Sasa amechukua wajinga amekuja mwapeleka huko kuvuruga chama. Na kuna wale watu wako pale. Kwanza mkumbuke chama kiliachiwa Oburu Odinga. Yeye ndiye amepatiwa ufunguo. Sasa sijui Sifuna, sijui Ruto anang'ang'ana nini? Sijui anang'ang'ana nini na hii chama. Ndio mnakuja kuvuruga Sifuna. Sifuna ako right kuambia Ruto kama mzee kama ameenda, yeye ajipange. Inafaa ujipange mapema. Kwani usikie watu wakikwambia ujipange? Yaani unataka upangwe?
Mazuri gani umefanya yenye sasa unataka kusema umefanya mazuri? Mazuri gani umefanya kwa chama ya ODM? Kama ni kuchukua, ulichukua akina Badi, ukachukua nani, Wycliffe Ambetsa Oparanya, ukachukua Opiyo Wandayi, ukachukua nani, Hassan Joho. Hao ndio ulichukua. Sasa hakuna haja ya kukuja kuona vile ulichukua hao watu, sasa umechukua chama ya ODM. Mwenye chama mwenyewe kama kusema amekuachia kwa mikono yako, mbona unaanza kujifanya ati chama umeachiwa kwa mikono yako? Alafu unapata mjinga mwingine anakuja anasema hapa ati baba vile ameondoka, ati amewacha kwa mikono ya Raila, amewacha kwa mikono ya nani? Ya William Samoei Ruto. Hawa ni wale watu wenye tunasemanga akili zao ni short wire. Hawa ni short wire. Raila Amolo Odinga alikuwa analeta watu pamoja na chama yake. Hakuwa anaangalia ukabila. Lakini sasa unaona bila ametoka tu hivi ndio nimekuja kugundua watu wenye Raila Amolo Odinga alikuwa anabeba mikono walifurahia sana bila aliondoka ndio wavuruke hii chama ya ODM, na walikuwa wanafurahia atoke ndio wavuruke Sifuna. Yeye anaambia tu William kweli. Ati sasa wanataka ati sasa vile ametoka yeye ni secretary pale, sasa ile maneno yote yenye oda yote yenye Ruto anatoa pia yeye afuate. Kwani yeye ni Mungu? Mwenye tulikuwa tunaomba alikuwa ni huyu mwenye ameenda, mwenye alikuwa anatutatulia shida zetu. Sasa leo hii ndio mtu anakuja kuniambia ati sasa Sifuna atoke kwa chama juu sasa nani, ati Ruto ndiye ako hapo. Ruto ako na chama yake ya UDA. Ni kama anataka kupoteza chama yake ya UDA akuja ingia ODM, aseme. Sasa alifanya hivi akafanya mwingine kutoka kula Western anaitwa nini? Mudavadi akatoa akauza chama yake. Akaanza kumfuata. Sasa hizi Sifuna kumwambia tu vizuri, wewe ujipange. Leo hii sasa ndio watu wameanza kusema ati Sifuna atatoka kwa chama kama hatafuata masharti ya nani? Ya William Samoei Ruto. Kwani William Samoei Ruto ndio mwenye chama? Yeye ndiye alitengeneza chama. Mwenye alitengeneza chama, kuna kitu ilifanya atengeneze chama. Na anajua kitu yenye ilifanya atengeneze chama. Sasa hivi sasa mmeona yuko ndio mnataka kuvuruga chama, mharibu chama. Kama mnataka Sifuna atoke kwa chama, Sifuna atatoka. Hajakatalia chama, atatoka. Tuko na DAP kule. Anaweza ingia huko. Hati ukweli mtu akiambia ukweli mtaki kusikia ukweli ya mtu. Sasa mnataka muongozwe na magoons. Sasa wakina Gladys Wanga wakibweka huko. Wakina Opiyo Wandayi. Hata Opiyo Wandayi haongei sana, muda Mbadi. Hata wakina nani? Joho haongei sana. Sasa mnakuja mnatuambia hapa ati sasa watu mnataka kufukuza Sifuna juu Sifuna amekataa maneno ya Ruto. Asanteni.